Jifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya maisha ya rafiki yangu Benjamin. Umempa muda wa kukaa dunia hii ambao hatukai mno. Bwana, tunaomba faraja zako zipitazo fahamu zote zikafariji mke wake, watoto wake. Bwana, tunaomba ulete amani ipitao fahamu zote, wape amani wakati mgumu wanapokwea mlima mkubwa. Tunaomba siku ikawa ni siku ya pekee Bwana, tunapoenda kuachana na mwili wake, kwa sababu uliona ni vyema atangulie mbele za haki, na twakushukuru kwa sababu ya maisha yake ya wokovu na kumalizia kwake kulikuwa bora kama tulivyoona na tulivyosihi. Tunaomba sasa Bwana ukumbuke watoto wake na jamii na familia na ndugu zake wote, tufunike na wingu la utukufu wako, neema yako na nguvu zako zikafanya kazi. Asante Mwokozi, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well.
There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed, and our spirit shall sorrow no more. Not a sigh for the blessings of rest. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gift of his love and the blessings that hallow our day. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore.
Tuthi, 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 tuthi.
Nenda a family mali gangi methe yako yetheo. No ano family. No family omo ka wakwite mamu. Asu ni enough.
Shukuru Mungu kwa kutufikia vizuri kutoka huko mochari. We want to pray. Basi Mwenyezi Mungu, tumo mbele yako Bwana tukikushukuru kwamba umetuongoza kuchukua mwili, na tumo hapo Bwana kwa ajili ya kujitayarisha kwenda ibada. Ee Yesu, tuliza mioyo na hasa ya wa mama na watoto na wa nyumba ya Kimonyi Bwana. Jina lako litukuzwe tunapochukua mwili na kuona baraka zako kuu mbele zetu. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
I surrender
Waje wakiwa wanafanya meditation kidogo kwa muda karibu 10 minutes. 10 to 20 minutes wafanye meditation kidogo, tuwapatie muda ili wakienda kule wao na nguvu kwa kwamba this is the last journey of our deceased, of the gone saint.
Benjamin. Kwa hivyo nimeona Pastor Reverend Jacob.
Ombeni. Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni, ulipotuleta hapa duniani, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kuoa na kuna wakati wa kuondoka dunia hii. Benjamin amefika wakati wa kuondoka. Nashukuru kwa sababu Mungu haukosi, unafanya mema, wewe ndio unaleta binadamu duniani na wewe ndio unamchukua. Hii ni familia ambayo tumekuja kuiombea kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuachwa na mmoja wao. Tunaomba Kristo ukawafariji, maana wewe ndio mfariji mwema. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu ambao ulimleta Benjamin duniani na wakati wako kafika. Sasa hii ni familia inahitaji neema yako, na hiyo nafasi imeachwa, uko na uwezo wa kuilinda kwa njia moja na ama ingine. Kwa hiyo Kristo, tunaomba ukatie wapendwa nguvu, ukatie kila mmoja katika ambaye amezaliwa pamoja, ambaye ni relative wa ndugu yetu ambaye alituacha, tunawakabidhi mbele zako Mungu wa mbinguni. Tunaomba Kristo ukawafariji kwa neema na kwa nguvu zako. Hatua zote ambazo ziko mbele yetu, tunaomba Mungu kaingilie, maana kuna mengi ambayo iko mbele leo. Tunaomba kila kitu, kila jambo, hata Reverend atakayeongoza mazishi haya, tunaomba mutie nguvu yako. Baba, ni asante kwa sababu ni mwema. Pasionekane shetani, pasionekane roho mbaya, pasionekane nguvu ya mateso, pasionekane roho ya kuangusha watu, pasionekane roho ya vita, na pasionekane roho ya kupitana katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu ni asante kwa sababu hii ni familia imeachwa mikononi mwako. Bariki watoto, bariki mama, tunaamini wewe ni Mungu, bariki Kikimonyi na wale wengine wote katika jina la Yesu. Amani ikaonekane kwa hii familia, ulinzi wako na utukufu wako katawale leo. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Therefore, 10.
Jesus, I surrender all to Him I freely give. I will ever love and trust Him, in His presence daily live. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. All to Jesus I surrender. Make me Savior wholly Thine. Let me feel the Holy Spirit, truly know that Thou art mine. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all.
Uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Tuombeni. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu ya kutufikisha katika kiwanja cha ibada ya mazishi. Bwana, tunaomba uongozi wako. Bwana, tunaomba msamaha wako. Bwana, tunaomba kibali chako. Neema yako Bwana ikawe juu yetu. Faraja zako Bwana zikawe juu yetu zote, kuanzisha na nyumba yake Benjamin Mwanza aliyelala, mke wake na watoto. Bwana, kawape faraja, kawape tumaini. Bwana, zote tuwe chini ya ukumbi unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Asante Bwana kwa kutuumba kwa mfano wako na sura yako, kwa kwamba ulitupatia kibali cha kuwa viongozi pale. Bwana, tunakushukuru kwa hayo yote tunapoendelea na kuwa na ibada hii ya kumsindikisha mwenda zake. Katika jina la Yesu tumeomba.
Ndio, tuko tayari.
Je, mko tayari?
Ndio, tuko tayari.
Salamu. Anza.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Joshua 24:15.
Neno kuu.
Yaani, ikiwa siwezi kusimamia nyumba yangu mwenyewe, nitalitunzaje kanisa la Mungu? Timotheo wa kwanza 3:5.
Parade Commander, wimbo rasmi wa kikundi. Parade Commander,
Tutawimba wimbo wa kikundi.
Bwana Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza, akampa mamlaka mume juu yake mkewe Hawa. Waume tuige mfano wa Kristo alivyopenda kanisa. Waume wa Kristo simama imara, tuwapende wake zetu. Yesu Kristo alipenda lile kanisa lake, akatoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Waume tuige mfano wa Kristo alivyopenda kanisa. Waume wa Kristo simama imara, tuwapende wake zetu. Ile mtu ajipenda na kujilisha vyema, vivyo hivyo inatupasa kuwatunza wake zetu. Waume tuige mfano wa Kristo alivyopenda kanisa. Waume wa Kristo simama imara, tuwapende wake zetu.
Asante, wapigeni makofi wanakwaya wa Chanika, wapigeni makofi.